Watoto nieleweni vizuri, tegeni sikio hapa. Watoto na watoto gani? Sio watoto sasa hivi, watoto wema. Japokuwa sasa hivi kuna watoto wema, lakini si hatuwajui, Allah ndiye anayewajua. Na watoto waliokuwa wema wenye kumcha Allah, sio watoto wa sasa hivi. Mtoto anavaa suruali chini ya makalio, anamuita baba yake mwanangu mwenyewe. O mwanangu mwenyewe vipi, freshi? Alafu li baba naye lilivyokuwa lijinga, wa mwanangu vipi, freshi tu. Wewe umeitwa mwanangu mwenyewe, unatakiwa mkate kibao cha kwanza, cha pili, cha tatu, atulize akili asema huyu anaitwa mzee mkali bana. Mtoto anamuita babake mshua, wa mshua vipi? Wa mshua. Wa dingi, anamuita babake dingi. Dingi unajua maana yake wewe? Au unasema tu dingi, unajua maana yake? Dingi. Dingi. Dingi ni mdudu ambaye mdudu sio mdudu wa choo. Ule mdudu yule anayevingirisha mavi ya mbuzi yule ndio anaitwa dingi. Unamwona amevingirisha mavi, yule ndio dingi sasa. Kimakonde anaitwa na bobo. Tuliambiwa hivyo. Kimakonde anaitwa na bobo. Kimakonde anaitwa na bobo. Ndio hivyo bwana. Inshallah watoto, utakuta mtoto amenyoa kisahani, mtoto muhuni, mtoto amevaa buti namba 15, mguu wake namba 5, alafu buti lake mbele limechongoka, tafikiri mafuta ya kung'olea ufuta. Kama mfano kwenye kona ya kupita hivi inatangulia buti ni anne, alafu ndo unamuona mtu huyo hapa didi. Kumbe kulikuwa kuna mtu.